Subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, innama almu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Suratul Hujurat aya 10, Mwenyezi Mungu anasema Waislamu wote ni ndugu, patanishaneni undugu wenu. Fa aslihu baina akhawaykum, patanishaneni, tengezeni undugu wenu, musiache undugu wenu uwe na crack, musiache undugu wenu uwe na ufa, musiache undugu wenu uwe na question mark. Nyinyi shikaneni, muwe kitu kimoja. Wattaqullaha, mchi Mwenyezi Mungu, la'allakum turhamun. Wapendwa Waislamu, ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi akasema, la tabaghadu, la tabaghadu, msiwe na chuki Waislamu, msifanyane chuki kati yenu nyinyi, wala tahasadu, Waislamu msihusudiane kati yenu nyinyi, wala tadabaru, msitete mkakimbiana, kila mtu akataki kumuona mwenzake. Wakunu ibadallahi ikhwana, Waislamu nyinyi ni ndugu wa Mwenyezi Mungu. Wala yahillu limuslimin, si halali kwa Muislamu an yahjura akhahu, kuteta na ndugu yake Muislamu fauka thalathati ayyam, zaidi ya siku tatu. Si halali kwa Muislamu kuteta na ndugu yake Muislamu, hamsalimii, hamtembelei, hamtakii hali zaidi ya siku tatu. Ni haramu, haifai. Wapenzi Waislamu, maana ya mada kama hii ni kuwa sisi Waislamu ndani ya nchi hii ya Kenya, sisi hatuna shida. Walio na shida viongozi wetu. Sisi wa kuingia msikitini marasu hatuna shida. Mashehe zetu na viongozi wetu ndio wana shida, na siku zote wanataka ule mpasuko ili kuendelea kuhifadhi heshima zao. Wanataka ule mpasuko, wanataka ule mgawanyiko ili kuendelea kuwa na watu wa kuwatawali na watu wa kuwatuma na watu wa kuwatumia. Sasa mpaka sisi Waislamu ambao kama tuko nyuma ya mashehe zetu, mashehe lazima tuwafuate, viongozi ni haki tuwafuate. Mashehe ni warathatul anbiya, wao ndio ambao kwamba wanarithi kazi za mitume. Tuna haki tuwaheshimu, tuna haki tuwafuate. Lakini ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia babako na mamako, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmu fala tuti'huma, baba na mama wakikuelekeza njia ambayo kwamba sio, una haki wewe Muislamu kumkana babako na mamako, yani kukataa mambo yake, kwa sababu baba hilo naloniambia la kumwasi Mwenyezi Mungu, mama hilo naloniambia la kumwasi Mwenyezi Mungu. Kaifu shekhe, kaifu kiongozi ambao kwamba iona kabisa manhaji yake hii anayokuelekeza, njia yake hii si njia ya ukweli, hii ni njia ya mimi kuteta na ndugu yangu Muislamu, hii ni njia ya kutia husuma na chuki mimi na ndugu yangu Muislamu. Haufai kumfuata shekhe kama huyu. Kwa msingi wa kuyazungumza haya, sisi ndani ya Kenya hii tuna ofisi ya kadhi. Ndani ya Kenya tuko na ofisi ya kadhi. Hii ofisi ya kadhi hatukuitaka sisi. Hii ofisi ilitakwa zamani na mababu zetu, wakati sultani waondoka katika mwambao wa pwani. Hii ilikuwa ni mikataba kati ya sultani na serikali ya Mwingereza pamoja na serikali ya Kenya. Leo mpenzi wa Muislamu, ukadhi zamani nyuma, ukadhi ulikuwa ukipeanwa watu hata elimu ya kidini hawana. Zamani nyuma, mtu ana karatasi ya form 4 anajua kuandika Kizungu na kuongea Kizungu, shahada yenyewe ataenda kutengezewa na ustadhi pale mtaani, yeye anakuwa kadhi. Lakini makadhi hawa wamefanya kazi, alhamdulillah. Kwani kazi za kadhi ndani ya katiba ya Kenya ni kazi ngapi? Kuozesha, kuapisha na kurithisha, kazi tatu.
Mbona tusumbua kichwa Waislamu? Mbona tuumiza vichwa? Mimi si kadhi, nimeozesha wangapi mimi ndani ya Mombasa hii? Mimi si kadhi, nimeachisha wangapi ndani ya Mombasa hii? Mimi si kadhi, nimerithisha wangapi ndani ya Mombasa hii? Kwa misingi, ukadhi ni elimu, uwe na elimu ya kidini ndio ukadhi. Lakini serikali yetu nyuma huko, kwa upungufu wa watu kuwa hawajasoma Kizungu na wao wanataka watu kuamiliana nao kwa lugha ya Kizungu, walipewa ukadhi watu ambao kwamba hata hawana qualification za kuwa makadhi. Tulinyamaza kimya, tulinyamaza kimya, walillahi alhamd. Leo ulimwengu wa kileo, vijana wadogo wadogo miaka 20, 23, kijana ana degree ya Kiislamu, ana degree ya Kizungu, Kenyatta University degree, ana Jamia Islamia Madina degree, ana Nairobi University degree, ana Muslim anaitwaje, World Muslim Africa University ya Sudan. Ulimwengu wa kileo. Sasa hakuna shida mtu yeyote kuja kuwa kadhi madamu zile qualification yuko nazo. Leo chief kadhi ndio mjadala mkubwa ambao kwamba upo, lakini chief kadhi hata akawa kabila yoyote, maadamu amefaulu kwa vile vyeti vya kimasomo anavyo, hakuna shida. Sio sisi watu wa Lamu lazima chief kadhi awe kutoka kabila ya Lamu, watu wa Mombasa lazima chief kadhi awe kutoka katika kabila ya Mombasa, watu wa Malindi lazima chief kadhi. Hapana, hakuna hiyo katika dini. Haya ni masala ya kugawanya wapenzi wa Waislamu. Ikiwa tutaweka misingi kama hii ni kuwagawanya Waislamu. Kwa nini kabila fulani asiwe chief kadhi? Kwa nini? Ana makosa gani? Na yeye kama kusoma amesoma na kiwango cha elimu anacho. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa in ta'ammara minkum 'abdan habashia, mumtii Mwenyezi Mungu hata kama mtakuja kuongozwa na Mwafrika wa kutoka Ethiopia, ndiye atakayekuwa kiongozi wenu. Hakuna haja ya kuwa leo atakuja kuwa kadhi, chief kadhi atakuwa fulani, kisha atautangaza mwezi wa Saudia na sisi mwezi wetu ni wa Kenya. Kwani yeye akitangaza mwezi wa Saudia litatupa sisi, akatuzuia na nini tusitangaze mwezi wetu wa Kenya? Ni wangapi wampita ambao kwamba walitangaza mwezi wa Saudia na wao wakafunga na Saudia na sisi tukafunga na Kenya? Ni wangapi waliopita walifungua na Saudia wakafungua na Saudia na sisi tukafungua na Kenya? Hili ni tatizo jamani Waislamu. Haya yasiwe ni ishu katika jamii ya kwetu Waislamu. Tunaleta mjadala mkubwa, tuko tayari kuja kutengana na kunyoshana vidole, yule kabila fulani, yule. Hakuna hii katika Uislamu. Da'uha fa innaha mumtina. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema acheni kutaja makabila. Kutaja makabila ni mvundo, ni harufu chafu. Sitaje kabila ya mtu. Jamani, leo sheria haituruhusu kuwa na mufti hata 20 ndani ya Mombasa. Mufti hao hata 20 ndani ya Mombasa, sheria haituruhusu. Mufti ni mtu ambaye kwamba qualified, amehitimu katika vile viegezo vya kimasomo, kama vile kadhi, kama vile mufti, kama vile mujtahid. Hawa watu watatu wanaenda sambamba: kadhi, mufti, mujtahid. Viegezo zao, condition zao za kimasomo zinaenda sawa sawa. Kwa hivyo mufti ni mtu ambaye kwamba amesoma na kile kiwango cha elimu kinakubalika kwa yeye awe mufti. Kwa hivyo ndani ya Mombasa tuna wasomi wangapi? Ndani ya Lamu tuna wasomi wangapi? Ndani ya Nairobi tuna wasomi wangapi? Sasa kuna ishu gani tena? Mfano kama Riyadh Center Lamu, mfano kituo cha elimu Lamu Riyadh, nani asiyejua mashekhe wa pale ni mamufti wote wale? Ahmad bin Ahmad, Sayyid Ahmad bin Ahmad mwenye baba Badawi, nani asiyejua kama ni mufti huyu? Kina Sheikh Bahsani waliotangulia wazazi wao, na nani asiyejua kama ni mufti? Kwa sababu ile cream ya elimu ipo pale ndani ya Lamu. Lakini tusishangae jamani, leo watu wanasoma Watu wameenda Madina, wamechukua madigrii na madokta. Leo watu wanasoma wameenda Sudan, watu wameenda Pakistan, watu wanasoma wameenda Qatar, watu wamesoma wameenda Kuwait. Mbona usiseme kuwa elimu ni yetu, kwa hivyo ni sisi, bila sisi hakuna mwingine. Hiyo ni makosa, makosa hiyo. Huko ndiko kubaguana ndani ya Uislamu. Na swala la mufti ni swala ambalo kwamba hata watu 10 ndani ya mji wanaweza kuwa mufti. Hapa kulikuwa katika historia tunayojua jana na juzi, baraza la maimamu wana mufti. Kauli watu wa tarika walikuwa na mufti wao marhumu Allahumma warhamu Ustadh Shaban alifariki. Sheikh Juma Ngao Kenman naye juzi akatoa akavumbua mufti wake. Juzi kumeanzishwa baraza, muona Council of Iftar wametoa mufti wao. Haina shida, haina shida. Na tena na mitaani pia kuna mufti wengine. Mimi ni mufti kulingana na kiwango nimechosoma, mimi ni mufti, naweza kufutu masala. Na tena usishangae Muislamu, umufti wetu sote hapa ndani ya Kenya na nje yake mpaka sasa tunaitwa mufti muqallid, mufti wa kuiga. Tunatoa fatwa kulingana na mashehe wanne walivyozungumza, maimamu wanne, Imamu Malik, Hanbali, Shafi na Hanafi. Ndio fatwa zetu zinaolea hapo, tunaitwa mufti muqallid. Hakuna mufti permanent, yani yeye mwenyewe anaweza kutoa fatwa kwa ijtihadi yake na kipatikana si machezo. Kwa hivyo Waislamu, sio story, waongezeke na mufti wengine na wengine na wengine. Lakini mimi kitu ambacho kwamba nasema hawa mashehe zetu mahali wanapokosea ni kuwa ataka kulazimisha serikali mtambue yeye kuwa ni mufti. Hapo ndipo tatizo, na hii ndio maslaha, na hapa ndipo sasa kugawanya Waislamu. Msimsikie fulani, msimsikie fulani, kwani fulani ni nani? Kwani fulani ni nani? Wapenzi Waislamu, akili kichwani mwako. Hawa mashehe na hali yao walivyo, na nyinyi wenye kusikiliza na kufuata na akili zenu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa lakum bi ayati dhikri hakim. Taqabbalu minni qira'atan wa samiul alim innahu al-ghafurur rahim fastaghfiruh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala man arsala Allah lil alamin. Ibadallah.